Ni Aprili 9, 2017. Naitwa Tumaini Msowoya. Karibu MCL Magazetini. Utakuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunayo magazeti matatu. Tuna gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Studio niko na mhariri wa Mwananchi, Angetile Osiah. Karibu sana studio.
Asante.
Gazeti la Mwananchi lina kitu gani kwa siku ya leo?
Okay. Katika habari zetu za leo kuna habari kubwa ambayo inahusu mkutano wa jana wa Nape jimboni kwake Mtama. Tunajaribu kuonyesha vitu alivyovizungumza jana. Unajua amezungumzia matukio mengi ya kutekwa na wito wake kwa Rais Magufuli, nini kifanyike. Lakini pia tuna habari kama unakumbuka jana tena yule msanii Roma Mkatoliki amepatikana na kuzungumza. Kwa hiyo tutakuwa naye tunajaribu kuona ilikuwaje, alipoteaje na amepatikanaje. Lakini pia tuna habari ya kusikitisha ya mtoto wa miaka 12 ambaye amejifungua. Tulimtafuta mpaka huko kwao Kinondoni, tumeenda kuzungumza naye. Amezungumzia jinsi alivyobakwa mpaka amekuja kupata ujauzito, mpaka sasa hivi analea mtoto, amezaa mtoto. Lakini pia tuna habari kuhusu Mlowola ambaye kikao chake cha juzi na wabunge kwenye semina ile anazungumzia jinsi alivyofanikisha kupatikana kwa gaidi mkubwa duniani ambaye alikamatwa Arusha. Kwa hiyo na habari nyingine nyingi ambazo msomaji wetu akichukua gazeti kesho leo ataona nini hasa kimeandikwa.
Kurasa za nyuma kuna habari za michezo. Ni kitu gani hasa kimejiri kwenye anga la michezo?
Kama ulivyosema, katika kurasa za nyuma kuna habari za michezo na habari kubwa ni ushindi wa Yanga jana waliopata kwa kuifunga MC Alger ya kutoka Algeria kwa bao 1-0. Kwa hiyo tunafanya analysis ya mchezo, tuna takwimu pale za mechi ilivyokuwa, lakini pia kinyang'anyiro cha ligi kuu ya England unaona tunaelekea mwisho sasa. Tottenham imepata ushindi mkubwa, inaikaribia Chelsea, na kuna mechi nyingine za jana na pia tunajaribu kuona ligi nyingine za Ulaya zilikuwa na nini. Cha msingi tu ni msomaji kuchukua gazeti lako la Mwananchi la leo uone jinsi waandishi wetu walivyokuchambulia habari mbalimbali.
Asante sana, nikutakie majukumu mema katika maandalizi ya gazeti la kesho. Asante sana. Tulikuwa na mhariri wa gazeti la Mwananchi. Sasa nipo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Athmani Mtulia. Karibu sana. Gazeti letu leo hii lina kitu gani hasa?
Habari ambayo tumeipa kipaumbele kwa gazeti letu la leo ni mkutano wa Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye aliufanya jana jimboni kwake Mtama. Ameongea mengi na mazito. Unataka kuyajua ni yapi? Pata nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Habari nyingine tuliopa kipaumbele ni inaendana na hiyo. Tunaangalia sasa hiki kikundi ama hawa watu wanaoteka watu ama wanaopoteza watu ni akina nani? Hiyo ni habari ya pili. Lakini pia kuna habari njema ya kupatikana kwa msanii Roma Mkatoliki na wenzake watatu. Kwa hiyo gazeti letu limesheheni habari hizo na nyingine. Kwa hiyo tafadhali usikose nakala yako hii leo, tutakujuza mengi.
Kwenye kurasa za michezo ni nini hasa kimejiri?
Kwenye michezo wa kimataifa naona umepeperusha bendera vizuri. Wamepata ushindi mwembamba wa goli 1. Sasa tunaangalia, je, wataweza kwenda kumtoa Mwarabu kule? Sawa, lakini Waswahili wanasema Hamadi kibindoni, silaha mkononi. Tayari washapata ushindi nyumbani, basi safari ya kwenda upande wa pili imewadia.
Tumepata kilichojiri kwenye gazeti la Thecitizen. Sasa ni gazeti la Mwanaspoti. Niko na mhariri wa Mwanaspoti. Karibu sana studio. Ni kitu gani hasa kimejiri kwenye anga la michezo, habari za kitaifa?
Ya, nashukuru kwenye habari za kitaifa katika gazeti letu la Mwanaspoti, kama kawaida yake timu ya Yanga jana ilicheza, kwa hiyo imepata matokeo mazuri dhidi ya timu ya Algeria. Kuna kitu ambacho makocha wamesema baada ya ile mechi, kwa hiyo utakipata ndani ya gazeti la Mwanaspoti.
Kitu kingine kuhusu rufaa ya Simba. Simba walikata rufaa dhidi ya mchezaji wa Kagera Sugar baada ya ile mechi kufungwa. Kwa hiyo kuna matokeo ya rufaa yao ipo kwenye ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kwa hiyo ukipata utajua kitu gani kinaendelea juu ya hiyo rufaa ya Simba. Kuna taarifa nyingine nyingi ikiwamo ya kupatikana kwa msanii wa muziki wa kizazi kipya Roma. Kwa hiyo ukipata gazeti la Mwanaspoti utapata taarifa zote, kwa nini alitoweka, labda kitu gani kimejiri baada ya kutoweka kwake. Nashukuru.
Asante sana kwa uchambuzi. Ni kitu gani hasa msomaji atapata kwenye anga la kimataifa?
Kwa upande wa habari za kimataifa, gazeti letu la leo kutakuwa kuna matukio mengi. Tunajua kuna vita ile ya kutafuta nne bora pale England na kutafuta mshindi. Spurs jana walishinda, Liverpool jana walikuwa na matukio, walitarajiwa kupata matukio mazuri, Man City walishinda. Kwa hiyo utapata mtiririko wa vita ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu England upoje. Pia kulikuwa na mechi ya ndani ya Madrid Derby pale ndani ya Madrid kule, Atletico Madrid walikuwa wanacheza na Real Madrid, utapata pia. Pia kuna story nyingi kuhusu kocha Arsenal Wenger, anazungumzia hatima yake na vita ya kutafuta nafasi ya nne ili aendelee kubaki kwenye timu ya Arsenal. Na habari za usajili pia, tetesi za usajili kwamba wachezaji gani timu Manchester itachukua wachezaji gani, Arsenal itachukua wachezaji gani, Madrid itachukua wachezaji gani, zote tutazipata katika gazeti la Mwanaspoti la hii leo.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya. Usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii, pia pata nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Hadi wakati mwingine, kwa heri.